Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Naam, dakika 90 zimekamilika katika dimba hili la FNB jijini Johannesburg, Afrika Kusini. Kaizer Chiefs wakishinda bao 4-0 dhidi ya Simba kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mchezo mwingine ni wiki ijayo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Full time Kaizer Chiefs 4 Simba 0. Mimi ni Juma Bakari Kinanguka, sina la ziada katika matangazo haya, nikutakie kila la heri.
Ukirejea kauli ya Ole Gunnar Solskjaer, mwalimu wa Manchester United, alisema milima ipo kwa ajili ya kupandwa. Je, Simba ataweza kupanda mlima wa magoli 4-0 kutoka kwa Kaizer Chiefs na kubali kichapo cha magoli 4-0 katika uwanja wa FNB Stadium? Swali kubwa ambayo inawezekana kwamba na kama unaweza kuona hiyo ndo chati ya kuelekea fainali. Mshindi baina ya Kaizer Chiefs dhidi ya Simba atakumbana na mshindi baina ya Wydad Casablanca dhidi ya MC Alger. Kumbuka mchezo ambao jana ulifanyika, MC Alger akiwa nyumbani alilazimishwa sare ya goli 1-1 dhidi ya Wydad Casablanca. Wakati mchezo huu unapangwa ama ratiba ilivyokuwa inapangwa, Salama Ngale, watu wengi walidhani kama ni mseleleko kwa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini hali imekuwa ni dhoofu ile hali.
Ya kabisa ni sehemu ya msiba, naweza kusema hivyo, kwa sababu magoli 4 ni mengi mengi na imekuwa tofauti na matarajio ya watu wengi sana kwenye huu mchezo. Ukitaka kuamini kwamba Kaizer ni tofauti na yule ambaye yupo kwenye ligi kuu, angalia mindset ya wachezaji kwenye huu mchezo hii leo. Nilizungumza hapa kabla ya mchezo nikasema Kaizer kwenye ligi kuu ni Kaizer ambaye amepoteza morale, amepoteza matumaini kwa kile ambacho kilitokea msimu uliopita. Alifika kwenye peak akashindwa kupata ubingwa kwa tofauti ya alama 2 tu, kwa sababu alitoa sare ya 1-1 na Baroka FC. Lakini hivi tunavyozungumza, mwalimu Gavin Hunt amewapa akili ya kwamba tulishindwa kule ule huku tunaweza. Na bila shaka Corona pia imesaidia kiasi kikubwa sana, baadhi ya timu zimeanguka sana katika haya mashindano kwa msimu huu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea kwa Kaizer Chiefs, wameendelea kuvuna matunda ya kile ambacho mwalimu Gavin Hunt amekuwa akizungumza kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Nimetazama mwalimu aina ya mabadiliko ambayo aliyafanya. Nilizungumza kwamba katika kila kikosi, katika hiki kikosi cha Kaizer, katika kila eneo mwalimu wachezaji wake viongozi ambao amewaweka. Kianzia golini kuna Nkune yuko pale, lakini pia leo Rama kuanza na badala yake tumuona Cardoso akifanya kazi kubwa sana. Lakini eneo la kati, tazama mikimbio Bernard Parker, lakini pia angalia role ambayo alibadilishiwa Revere Flossa alivyokuwa anacheza. Angalia aina ya maingizo ambayo alikuja. Ameingia Nkosingiphile Ngcobo kwa sababu mwalimu wa Simba alikuwa ameshamuingiza John Bocco, amemuingiza Mugalu, yupo Kagere, lakini pia mtu kama Dilunga. Ni watu ambao wote walikuwa na mindset ya kwenda kushambulia. Tafsiri yake mipira ingekuwa inahama kati na kwenda moja kwa moja kwenye lango lao, na labda wanao wangeweza kupiga mpira juu. Na kutokana na hate hao wachezaji pengine Simba ingeweza kuwasaidia. Lakini mwalimu Gavin Hunt ameingiza viungo ambao wanakaa sana na mpira ili kupozesha mashambulizi, kwamba mwanzo walikuwa wachezi. Baada ya kupata goli 4 na mwalimu asifanya mabadiliko, kasoma na kacheza na akili yake, kaingiza viungo ambao wanacheza mpira. Dakika 70 Kaizer alikuwa na 28 ya umiliki wa mpira. Dakika 90 maliziko na umiliki 35, maana yake kile ambacho alikuwa amekiplani kwenda kufanya kiliweza kwenda kufanikiwa. Kwa hiyo ukiniambia nini ambacho kimetokea kwenye haya magoli 4, ni mwalimu kwanza, credit kwa mwalimu Gavin Hunt, lakini pia credit kwa wachezaji wa kile ambacho mwalimu aliwaambia kaenda ku work out. Akili ya mwalimu Gavin Hunt imefanya kazi dakika zote 90 kucheza na benchi la ufundi likiongozwa na Didier Gomes kwa upande wa Simba. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kwa Simba pengine katika msimu huu wa mashindano, lakini pia ndio mechi ambayo ameconcede magoli mengi mbele ya timu ambayo nilizungumza hapa kwenye haya mashindano inabadilika. Kienda kwenye ligi kuu inakuwa timu dhaifu hali, lakini kwenye mashindano imebadilika na so far ameweza kuondoka na ushindi wa goli 4.
Aidan, na tuangazie magoli 4 ambayo yamefungwa katika siku hii hapa ya leo. Magoli matatu yote ni ya wrong balls, yani mipira mirefu tofauti na goli ambalo alifunga Nukovic ambayo ni Ilianza kwa Lebongani Manyama akimpiga kama kanzu fulani hivi Sergi Pasqua, baadaye Shabalala anapiga header inamkia Nukovic na anafunga goli la tatu, lakini magoli matatu yote ni ya long balls inapigwa.
Samir.
Ni jambo ambalo kwa kocha anapata kitu gani haswa?
Actually nilizungumza hapa before, hiki ambacho tumekiona kinatoa taswira au picha kwamba mwalimu Gavin Hunt alifanya homework kubwa sana na akagundua weakness za Simba ziko wapi. Moja kati ya changamoto ambazo Simba wako nazo ni kwenye kudefend mipira mirefu na mipira iliyokufa, kwa maana mipira ya kona, mipira free kick. Ukitazama hayo magoli matatu ambayo ameconcede kama anafanana. Of course goli moja la mpira uliokufa, mpira wa kona goli la kwanza, lakini magoli mawili ni ya mipira mirefu. Goli la Nukovic la kwanza na goli la alikuwa ni Cardoso pia la pili, la tatu, la tatu.
Castro.
Kwa hiyo hiki ambacho tumekiona, mwalimu Gavin Hunt ametuonesha upande wa pili wa Simba ambao pengine hatukuona kwenye group stage kwa sababu hawakuadhibiwa. Sio kwamba walikuwa hawafanyi makosa, makosa walikuwa wanafanya, lakini hawakuweza kuadhibiwa. Ukirejea mchezo ambao Simba walicheza dhidi ya El Merreikh kule Khartoum, tulikuwa wote hapa. Ilikuwa ni moja kati ya mechi ambazo Simba walifanya makosa mengi sana kwenye kuzuia mpira uliokufa, lakini bahati mbaya kwao El Merreikh hawakuwa bora kwenye kuwaadhibu Simba. Sasa difference ambayo imeonekana leo hii ni kwamba Kaizer Chiefs wamekuwa bora kwenye kuya expose hayo madhaifu. Yaani madhaifu ambayo tumeona leo Simba amekuwa nayo always, hata kwenye mechi za ndani inawezekana pengine quality ya hawa wachezaji ambao wanacheza kwenye domestic football humu ndani hawakuwa na huo uwezo wa kuexpose hayo madhaifu, lakini ni makosa ambayo Simba amekuwa nayo always. Na sasa Kaizer Chiefs leo na mwalimu Gavin Hunt ameweza kutuonesha hizo changamoto ambazo Simba amekuwa nazo. Bahati mbaya sana nafikiri Simba leo hii hawakuwa na siku nzuri kazini kwa sababu ya makosa mengi ambayo waliyafanya, lakini bahati mbaya kwao kiwango cha sorry, kiwango cha Kaizer Chiefs kwenye kuwaadhibu kilikuwa kikubwa sana. Ni makosa walikuwa wanayafanya Simba, lakini Kaizer walikuwa bora kwenye kuwaadhibu au kutumia kwenye kila aina kosa ambalo Simba walikuwa wanayafanya. Nafikiri hilo ndio ambalo limetengeneza huo tofauti kati ya Simba na Kaizer Chiefs kwenye mchezo leo.
Sawa, Salama, kwa kifupi kidogo, watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba Simba hajacheza takriban kama wiki mbili hivi baada ya kucheza mchezo wa kombe la FA dhidi ya Kagera Sugar na Super Nkurukumbi, na baadaye mechi yao dhidi ya Young Africans yaliyotokea yanajulikana baadaye na Coastal Union. Inawezekana kuna ile match fitness kupata ile timu kuweza kupambana takriban kama wiki mbili hivi kumewaathiri, ama unaweza kuona athari yoyote?
Kwangu mimi hapana, kwa sababu ukiwatazama Simba hawakuwa wamecheza chini ya kiwango. Waliposesi mpira kiasi kikubwa sana, ndio style ya Simba kucheza. Labda pengine niambie hali ya hewa labda ya Afrika Kusini imekuwa ikiwasumbua. Cha kuongezea, mwalimu Gavin Hunt anaingia miongoni mwa makocha bora watatu Afrika Kusini ambao wamewahi kuchukua ubingwa wa Afrika Kusini akiwa na vilabu tofauti na Kaizer Chiefs na Mamelodi Sundowns. Alichukua ubingwa na Bidvest Wits. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio wa kubeza. Anapokaa chini na kuanza kusoma na kuangalia namna gani ambavyo mambo yanakwenda, anakuwa ni mtu bora sana. Pengine ushindi wa leo unaweza ukawa umeimarisha mizizi katika kibarua chake ambacho pengine kilikuwa kinatiliwa mashaka kutokana na kwenye ligi alikuwa fani vizuri. Kwa hiyo ni namna ambavyo benchi la ufundi linamstadi mpinzani akiwa hayuko naye, lakini basi siku ambapo anakutana naye jinsi gani ambavyo anacheza naye. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana kwa Simba, na pengine labda tuisubirie surprise ya mwalimu Didier Gomes na benchi lake tujue tunaletea kitu gani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Vinginevyo Simba na mlima mrefu sana wa kupanda.
Kwa kifupi, Aidan, kwa kumalizia, mlima utapandwa?
Ulizungumza wakati tunafungua. Milima ipo kwa ajili ya kupandwa.
Milima ipo kwa ajili ya kupandwa.
Ziko baadhi ya precedents nyingi ambazo tunaweza tukazichukua na kujipa huo moyo. Mwaka 1980 I think kama nitakuwa sijakosea, kwenye michuano hii Simba alifungwa hapa goli 4 dhidi ya Mufulira Wanderers, akaenda Zambia akashinda goli 5-0. Kwa hiyo it is possible, yani ni issue ambayo inawezekana kwa Simba kuweza kutana around, ingawa bado ni mlima mrefu sana wa kupanda, hasa ukizingatia wanakwenda kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs ambao so of course statistics Kaizer alikuwa ni timu ya kawaida, lakini kwa hiki ambacho tumekiona Kaizer sio timu ya kawaida hivyo. Kwa hiyo bado ni mlima mrefu, lakini lolote linawezekana.
Lolote linawezekana. Ni Aidan Mlimila akiweza kuhitimisha hivyo. Shukrani sana Salama Ngale Majeje, na mimi nimekuwa siku nzuri sana, lakini bahati mbaya kwa Simba leo hii imekuwa bahati mbaya kwetu.
Yeah, sure. Ni siku ngumu kwa Watanzania, siku ngumu kwa wapenda soka wa Tanzania, lakini Idi Mubarak.
Naangazia upande wa pili utakapokuwa.
Upande wa Virubi sasa wa shilingi, eh?
Yaani nawazia tu upande wa pili.
Upande wa Kaizer.
Mashabiki wa Kaizer wa Tanzania. Shukrani sana Aidan Mlimila.
Siku nzito. Siku nzito kwa Tanzania, siku nzito kwa
Msiba mzito.
Mashabiki wa Kaizer maandamano yao wamelipa.
Tanzania.
Hii ni ZBC2 Wema unaoendelea. Mimi naitwa Saidi Salim Msumi. Uwe na usiku usio na bugdha. Mashabiki wa Kaizer Chiefs wa Tanzania, mtusubiri.